Ambazo zinaweza zikafanya vizuri kama ilivyokuwa zamani. Lakini amemchana kwa njia fulani hivi ya masihara ya utani, kwa sababu unafahamu hawa ni washikaji, kwa hiyo kuna ule ukweli ambao unamwambia rafiki yako, lakini unamwambia katika njia fulani hivi ya masihara. Sasa alichokifanya, ameandika kwenye akaunti yake ya Instagram, Barnaba yule mke wa zamani Zuu alikuwa anampa sana hekaheka ambazo zilimsaidia sana kutengeneza hits. Yaani huyu mke wake wa sasa anampenda sana, so anakuwa anamlemaza, anashindwa kupata idea kali kutengeneza hits. Barnaba anahitaji pisi ambayo haina huruma, inayoweza kumrusha roho kila wakati achangamke, akili imkae sawa, atupe hits kama zamani. Ni mwandishi mzuri sana wa nyimbo za mapenzi, ila anaandika vizuri zaidi anapomkuta mabalaa ya mahusiano. Huyu wa sasa hana mabalaa. Mimi ni shabiki yake mkubwa sana tu, mtanisamehe kama nimekosea. Endelea kusikiliza The Refresh Mind album. Love you my brother, shemeji yangu kabisa kigogo, Mburahati. Alafu akamtag Barnaba. So unafahamu kwamba Barnaba ana albamu yake ambayo inaitwa The Fresh Mind Album, na Roma mbali na kuwa amemchana hapa kidogo Barnaba, lakini anaipromote pia hii album yake. Sasa kuna mastaa wengi ambao wamekuja comment hapa. Dayna Nyange ameandika, nakumbuka hiyo pisi uliitaja somewhere, ila hapa kama kuna edit hivi. Alafu akacheka. Roma akamjibu, kwa nini unapenda sana kunifuatilia we binti, acha ubabaifu. Of course ni utani unataniana huyu. Mwasiti akasema jamani. Roma akamjibu, nisamee bure dada. Unafahamu Mwasiti na Barnaba wote wametokea THT hawa, na Roma of course ni kama mtani kwao, wamekuwa na ushikaji huo. Kwa hiyo hapa ni kama washikaji tu ambao wanapiga story na kutaniana na vitu vingine kama hivyo. Of course na mashabiki wengine wamekuja hapa kumtania kidogo Roma kwa hiki ambacho amekiandika. Kuna wengine ambao wanaunga mkono na wengine ambao of course wanampinga, lakini wengine wanacheka tu kutokana na hiki ambacho Roma Mkatoliki amekiandika. Anyway, najua wewe ni shabiki mzuri sana wa muziki. Niambie unamuonaje Barnaba huyu wa sasa ambaye tunafahamu yupo kwenye mahusiano na mdogo wa Dully Sykes na wako naye muda mrefu sana. Nakumbuka mimi mara ya kwanza nimekutana na mkewe na yeye mwenyewe of course Barnaba, ilikuwa ni pale kwenye hoteli ya Seacliff na alikuwa anazindua albamu yake kipindi kile. So tangu kipindi hicho wako naye na inaonekana sasa hivi wamepoa sana, mahusiano yao yametulia, maisha yanaendelea burudani kabisa. Na hata Barnaba mwenyewe amekuwa akiandika sana sometimes kwenye akaunti yake ya Instagram the way ambavyo wanapendana sana na huyu bidada ni mdogo wa Dully Sykes. So Barnaba na Dully ni mtu na shemeji yake, au vipi? Unaungana na hiki ambacho Roma Mkatoliki anakiandika kwamba siku hizi Barnaba hatoi hits, yani hatoi ngoma ambazo zinafanya vizuri kama ilivyokuwa zamani, kwa sababu tu hakuna mtu wa kumpa kashkash. Yeye anaamini kama Barnaba anapitia kwenye misukosuko ya mapenzi, kuumizwa, kutendwa na nini, ndio huwa inamsaidia anapata idea kali za kuimba nyimbo ambazo zinafanya vizuri zaidi kuliko ilivyo sasa ambapo anapewa furaha na huyu mpenzi wake ama mke wake. So ni kama amerelax hivi, atengeneze tena ngoma zenye feeling, ngoma ambazo zinafanya.